Unakaa njiani tu hivi unakuwa sana. Mama, muda wote nakufanya kukusubiria wewe.
Nimekuwa yatima mimi tangu umeniacha. Sina ndugu anayenipenda. Nahitaji msaada wenu wazazi wangu. Nateseka mimi, sina pa kuishi. Nimekuwa nikilala majalalani kila siku. Mama, baba, mama.
Yatima mimi sina amani hapa duniani. Laiti baba angekuwepo nisingeteseka hivi. Laiti mama angekuwepo nisingeteseka hivi. Mungu niongoze pia nilinde kwa haya ninayopitia. Yatima mimi.
We binti. We binti. Mbona uko hapa? Na hii sio sehemu salama kabisa ya kulala. Una shida gani?
Niko tu nimepumzika hapa.
Haya ni mazingira hatarishi sana. Unaweza ukaliwa na wadudu ama ukutana na wahuni wakakufanyia kitu kibaya. Na unaishi wapi?
Umefuata nini?
Baba mkubwa, nilikuwa naomba unipe hifadhi nilale kule nyuma kwenye kibanda.
Hivi wewe mtoto gani ambaye huelewi Kiswahili? Nilikwambiaje? Hii nyumba ikuhusu.
Ndio, lakini huko nje mimi nateseka baba mkubwa, nakuomba nilete kwenye banda la kuku.
Sitaki kukuona kwenye mboni za macho yangu. Wewe unataka ulelawe duniani, ulelawe nani? Wewe nani?
Nakuomba baba mkubwa wangu, nakuomba nisaidie.
Nimesha kukanya, sitaki kukuona. Sasa wewe uelewi tu. Sasa nisubiri basi.
Naomba baba mkubwa.
Nataka banda la kuku. Ulala kwenye banda la kuku. Ngoja mwanangu. Ngoja mwanangu, ngoja, ngoja mwanangu, ngoja mwanangu, ngoja mwanangu. Takuua wewe. Jinga nini? Usikinyage tena hapa. Baba yako amekufa, una chako. Mjinga, nitakuua umfuate baba yako. Pumbavu. Kiuno kidogo, umeone.
Unafuata nini hapa? Unataka kunipanda kichwani? Usikinyage tena. We, unijui? Boya nini? Muone. Toka hapa. Na wale wako kinyage tena. Oh, siwe.
Yatima mimi sina amani hapa duniani. Laiti baba angekuwepo nisingeteseka hivi. Laiti mama angekuwepo nisingeteseka hivi. Mungu niongoze pia nilinde.
Unaishi wapi kwani?
Yaani mimi sina ninapoishi. Mimi nimekuwa ni mtu wa kurandaranda tu mtaani. Labda niseme nyumba yangu kubwa ni majalalani. Kule ndo ninapolala, ndo ninapokula. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye ninarandaranda tu, sina pa kwenda.
Pole sana rafiki yangu. Ila pia naweza nikasema bora yako. Maana nimeondokewa na mama. Mama toka afariki sasa ni miaka 3. Baba akamleta mwanamke mwingine, yaani mama wa kambo. Mama wa kambo ananitesa sana. Ananitesa sana. Naweza nikasema nakutamani maisha unayoishi. Nakutamani sana. Maana kuna muda mwingine hadi chakula nanyimwa. Ni bora unatangatanga una amani. Ila sio mimi ninaoishi ndani. Amani sina, napigwa, nanyanyaswa, chakula nanyimwa, nafulishwa. Mama Kambo anatesa sana. Yaani kiukweli natamani maisha yako unaishi jalalani, hujui pa kula, hujui pa kulala, lakini natamani kuliko kuishi na mama wa kambo. Anatesa sana, anatesa sana, sio siri. Yaani mpaka nimemiss mamangu. Mama, kwani umeniacha peke yangu nateseka mimi mwanao?
Unajua nini? Maisha ninayoishi mimi hata usiyatamani. Bora hata wewe mwenzangu una baba. Mimi sina wazazi wote wawili. Mimi sina ndugu ninayemtegemea. Si bora una baba. Maisha ninayoishi mimi hata usiyatamani. Mvua yangu, jua langu, ikifika usiku mimi naanza kuwaza wapi naenda. Naogopa peke yangu. Nilimzoea mamangu na babangu, wameondoka wameniacha. Ndio nimekuwa ni mtu wa kuhangaika. Kila siku mimi ni mtu wa kulia tu. Kila siku ni mtu wa kunyanyasika. Sina ninayemtegemea. Bora wewe una mtu ambaye unaweza kumueleza hisia zako akakuelewa. Mimi nitamueleza nani? Yaani usitamani maisha ninayopitia mimi. Tena usiombe. Muombe Mungu sana aendelee kumweka baba yako. Nateseka sana. Yaani usiombe kukute, usiombe.
Yatima mimi sina amani duniani, kila siku afadhali ya jana. Laiti baba angekuwepo nisingeteseka hivi. Laiti mama angekuwepo nisingeteseka hivi. Mungu niongoze, unilinde, yatima mimi.
Nilikwambiaje? Hizi mali hazikuhusu. Toka nenda kumchukua wenzio huko. Mjinga nini kile choko na ganda ganda hapo nataka nini? Hizi mali hazikuhusu. Wewe. Jinga nini? Usikinyage tena hapa. Nitakuja kukuua. Pumbavu wewe. Mali wewe unajua mali. Unajua uchungu wa mali wewe. Pumbavu wewe. Yaani ngalikuua kweli. Poshi wewe. Jinga nini?
Mama nisamehe mama.
Hivi wewe muda wote mimi nakutuma wewe unakaa njiani tu.
Mama nisamehe.
Hivi umekuwa sana eh? Hivi muda wote nakufanya kukusubiria wewe.
Mama.
Kila nikikusubiria.
Maduka yanachelewa kufunguliwa leo Jumamosi mama.
Wewe.
Usinipige mama, nakuomba mama.
Mamako yuko huko? Mamako yuko huko? Kashatangulia mimi sio mamako. Unaweza kuwa mama mzuri kama mimi? Sala hivi kila siku nikikutuma wewe muelewa. Nenda. Yaani nakwambia hivi, usirudi hadi uniletee nilichokutuma. Mpuuzi wewe. Mama mimi ndio nakuta duniani.
Kwani nimekukosea nini mimi? Mbona nateseka? Ina maana unioni. Mungu nisaidie mimi. Mungu nisaidie mimi. Ina maana umenisahau Mungu wangu. Mbona nateseka kiasi hichi mimi?
Shoga yangu vipi? Mbona hehe na kuema kote huku? Kulikoni?
Shoga, sio litoto nimelituma toka saa zile linacheza barabarani.
Unapenda kujisumbua shoga yangu. Mimi kila siku nakwambia nini, ningekuwa mimi ndo wewe. Nimeolewa na moja niishi na ukoo mzima. Mimi ningekuwa nishakifungia kunifinyika kiua huko. Sio kifukuze kiondoke. Kinakutia uzee shoga yangu, huna mtoto wewe. Wewe umezaa wewe.
Shoga yangu namchukulia tu muda. Hana hata muda namtimua. Wewe unadhani mimi unijui shoga yangu? Ha, maana nina kera. Jamani kama mimi ndo nilomzaa.
Timu wa mtoto aende kwani ana familia huko, bibi zake wako wapi, wajomba sijui kina nani nani ana?
Yule hana muda shoga yangu. Muda wote utasikia kilio.
Na mume wako vipi?
Neliki. Hii naye ana neno. Isi mwanae kisa mimi sitaki kuzaa.
Yule mwanaume umemtia. Yule mtoto mfukuze, hawezi kufanya chochote, nyumba ya kwako ile, kaa kwa amani.
Ninavyokuambia yule hana muda. Utapata story. Wewe tena ndio wa kwanza udugu wangu. Nisikwambie.
Ah, shoga yangu unajua mwenye hapo chini baadaye.
Ngoja niwe maana nina njaa.
Fanya umfukuze mtoto, atakuja kutia presha uje kufa kabla siku zako.
Shoga yangu baadaye.
Bye bye.
Sala, ni kitu ambacho nataka nikwambie, najua kabisa kwamba hizi mali ni za baba yako na pia zinakuhusu, ila hutaki kulia na kuweza kumlaumu Mungu, na najua unapambana kwa uwezo wako ili uweze kupata hati yako au uweze kupata hizi mali zako zote ambazo wazazi wako wameweza kuachia. Na kweli babangu ana roho mbaya sana sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe vitendo ambavyo anakufanyia mimi naumia tena sana. Ila tu kitu ambacho nataka nikushauri, usikate tamaa, endelea tu kumwomba Mungu. Anatumaini hata siku fadhangu akitangulia mbele za haki, mimi mwenyewe nitaweza kukabidhi hata haki yako, hati zote nitakabidhi mimi. Hutaki kukata tamaa. Mimi mwenyewe naumia kutokana na vitendo ambavyo anakufanyia, lakini sina kauli ya kuweza kumbishia au kumpinga au kumwambia bana mzee hiki hapa kipendi sifanyeje. Sina hiyo kauli kwa sababu mimi mwenyewe kama unavyoona huyu ni mzee wangu, hata ninavyoenda kumwambia hivi vitu lazima niweze kuwa na mpaka fulani.
Yatima mimi sina amani hapa duniani. Laiti baba angekuwepo nisingeteseka hivi. Laiti mama angekuwepo nisingeteseka hivi. Mungu niongoze pia nilinde kwa